Awo awo, wati wanasemanga wati ndata.
Nesa.
Wati ndata.
Nesa jau. Ni hao.
Mtu wangu, this time tuko wote in the place. Kwa majina naitwa Sanchez Mali.
Ni bad girl mwenyewe hapa hivi ni Iviona.
Na kama unatujoin for the very first time, hii ni Shujaaz TV, na tulikuambia Shujaaz TV ni mbogi yako true.
Shujaaz TV.
Wewe kama youth man, tunakupeleka na rada, ikuwe mambo ya biz, mambo ya relationship, telemundo zote zenye unadai kuambiwa, sawa?
Exactly, ndio hiyo sasa. Alafu wasee wangu mazee, najua wasee mmefunga shule na najua mnanicheki hapa mnashangaa sasa hawa ni kina nani, tunaweza wapataje na wametoka wapi na wanaenda wapi?
Exactly.
Cheki, tudungie kwa WhatsApp namba yetu at 0718 92 11 70. Next time labda tunaweza kaa mtaa yenu hata kabla mjarudi shule.
Exactly, before mrudi chuo. Na bado utatupata kwa socials, ikuwe Facebook, Instagram ama Facebook, itakuwa pale Shujaaz Kenya. Na bado ukumbuke kututext.
Ai, ati Facebook, Instagram ama Facebook? Si ni Facebook, Instagram na TikTok.
Facebook. Kwani nimesema nini bosi?
Umesema Facebook, Instagram na Facebook.
Facebook, Instagram, TikTok at Shujaaz Kenya. Na bado this time unaweza tutext, sawa? Tutext kwa namba 20308, SMS ni free mtu wangu.
Manze na nyinyi Mbogi True. So kumbukeni hashtag ni Mbogi True. Wale waka tululu.
Exactly.
Anyways guys, sasa ni my favorite part na inaitwa Stra. Ati tuko wapi?
Ati tuko stra kila block, tuko stra kila block.
Kila block, tuko Stra kila block.
Tulikuambia drama inazidi kuongezeka each and every week. Tuende tuone hii wiki kulikuwa na nini.
Sana sana.
Kwani Mosa alisema atachelewa? Juu sikumbuki. Si ni wewe na kuongelesha?
Hakuniambia atachelewa.
Ni nini na kukula?
Hakuna.
Kama hakuna, chukua hiyo simu uweke hapo kando na uget serious. Tuko works. Client anafaa ingia hapa na kupata una smile, si kunungunika.
Eish, sawa.
Hakuna cha age Teresia, life ni ngumu. Lazima upatie watu your best kila saa.
Na kama your best is not enough?
Unaendelea kujaribu. Hakuna kitu rahisi Nairobi. Huku ni shamba la mawe. Kwanza nachokanga sana na watu wako ushago, wanangojenga upatie kitu kila saa. Watu pia wanafaa wanakuja Nairobi wajihasolie kama wanafikiria life ni rahisi.
Oya Mwas. Ni nini unalenga hivyo?
So una expect nikuitikiaje ukiniita kama mbwa?
Mwas. Usiseme umbwa hivyo. Unajua ukisema umbwa hivyo ina sound vibaya, lakini ukisema you dog. Inakuwa ni jana kuliendaje?
Chibi, unapenda kushout.
Hata niambie napenda kushout. Hizi si ni zile nguo ulikuwa nazo jana? Wewe lazima ulichukuliwa jana. So, hebu niambie, who's the lucky girl? Unajua sisi tunaongeanga hizi maneno. Huh? Ama ni ule beshte yetu, si ndio? Lakini sijaona pesa ikiingia kwa chumpesa off late.
Cheza chini. Ni unapenda kujishughulisha na vitu si zako.
Haya. Sasa hizi mimi ndo najishughulisha na maisha yako, si ndio? Si ndio ulimwambia tume pesa zake kwangu? Na lazima hiyo mechi iliweza. He? Kama ni wewe ndio umechelewa na job. Tangu lini ukachelewa na job, Mwas?
Nimechelewa na wera. Kabla useme kitu, pole. Najua nishachelewa. Nili oversleep.
Kuoversleep sio. Okay, not that it is my business. Lakini siwa juzi karibu ni meza juu nilikuja late biz.
Elewa. Ilikuwa tu blunder kiasi na haita happen tena.
In your own words, kusema na kutenda.
Sawa achi. Tufanye meeting. Wow. Yaani hizi ndo namba ziko kwa hii kitabu.
Manze, numbers don't lie. Inakaa hii month hatujamake hata any profit. Tume break even.
Hapa itabidi hii pesa tumeitumia kuspend on expenses za hii biz, alafu shughuli zetu itabidi tujisort, si ndio?
Inakaa hiyo ndo njia tu. 'Cause hatuwezi kubali hii biz collapse. Manze, mimi nilikuwa nategemea hapa.
Wewe unasema wewe. Lakini hapa hatufai give up. Si tunafaa kukaa ngumu. Mimi niko sure soon profit itaanza kuingia na tutajilipa fiti. Nipe dakika moja na kama.
Hatujamaliza meeting.
Dakika moja please.
Mwas. Mwas.
Imagine Jay hajajibu text zangu.
Uko sure ulifanya vile nilikushow?
Si ndio?
Uko sure ulimwangushia viproper?
Nilifanya kila kitu venye ulinishow.
Basi hapo sawa, eh? They call me mwalimu number one, eh? Master, eh?
Basi mbona hajibu text zangu?
Babe, eh? Mbona unashtuka? Kama hajajibu message zako, ni juu boy child ako mahali anajaribu kurecover juu vile ulimaliza, eh?
Nini unachocha Trix sasa?
Kusho jana si Trix aliangushia JV proper, eh? Ha. Nakwambia hadi J akampromise Mombasa trip.
Mnajua J kweli ama mjui? Lakini mlitumia protection.
Nilikuwa juu venye Chebe alinishow.
Juu aje?
Makena. Ni nini? Si unajua vizuri sana dem akiwa juu ya chali, alafu chali amwage ndani, dem haizi pata ball.
Trix! We ni mjinga wa wapi bebe? Ah, si nilikwambia usisikie ufala ya udem. Na una believe aje kitu ya ujinga hivyo?
Si nilidhani.
Ah, kuja wewe nakwambianga mara ngapi bebe?
Buda. Huzuni ni nini mwisho wa mwezi?
Mwisho wa mwezi na venye sina pesa.
Na jana ulikuwa wapi? Unajua caretaker alikuwa anakuulizia.
Najua tu ananitafuta juu ya do ya rent. Na mimi niko pabaya. Cheki. Si hii mwezi at least ufanye hivyo juu hata unaishi huko.
Kuna kubishana. Wai Buda.
Gadhe. Umetoa wapi hii pesa yote unanipea haraka hivi?
Oi, chapati madondo hapo.
Hii ni P2. Mtu anamezanga ndio asipate ball. Na usiitumie sana.
Okay.
Trix, si fiti kuzitegemea. Kama unataka kucheza cha baba cha mama, itabidi umetafuta long term method ya kujiprotect. Ama utakuwa mtoto analea mtoto. Unataka hivyo?
Aizi, mimi mwenyewe hadi sijui nitaanzaje kulea mtoto.
Sawa basi. Usisikilize uongoza Chebi. Sawa?
Okay, thanks Makena.
Nao vijana ka J wanakuanga na wasichana wengi sana. Unafaa kujiprotect. Sawa.
Nimesikia Chiki, wacha niende nimezizi tembe basi.
Na usome instructions.
Sawa.
Usiseme ati nakutakia mabaya. Hebu angalia J wako. Eh? J ni moto wa kuotea mbali.
Wa Extra this time imekuwa na madrama bro. Siamini Trix ameghostiwa.
Ai.
Una imagine kupatia mse alafu anakughost.
Inakuanga syllabus. Iko kwa syllabus, eh?
Kai. Mimi kaa dem, as a representative of the girls, acha niseme kuna naivety ingine yenyewe yenye inakuanga naive sana.
Lakini si unajua tuko Nairobi na hiyo inakuanga kwa syllabus hapo. But inakanga story mambo tu ya nini, communication nini nini.
Character development.
Character development, that's the exact word.
Lakini mimi sijai ghostiwa, FYI anyway, haiwahusu but.
Before tuanze ku open up, before to open up mambo ya kughostiwa, tuende tuone Castle react aje na hii episode.
Yes. Dayo dayo.
Okay, guys, can I hear Awalapanga?
Guys, ndio sasa tupangwe. Unajua mimi nishaipangwa kwa hii maisha. Unajua tuki grow up tungeambiwa life was like Peter Pan.
Ukakuta ni
Nikakuwa mkubwa nikapatana na kitu inaitwa black tax.
What is that?
Kwanza as a firstborn bro. So black tax is where unakuwa mkubwa, si ndio?
You're given the task.
Ukishakuwa mkubwa, unaanza kufanya kazi. Kidogo kidogo unasikia mama anakuambia ama dada anakuambia ama hata sister anakuambia mwenye tu nakanena anakuambia beda this time round tulipie ka wifi. Ama anakuambia ukishalipia wifi this time next time anakuambia eh dada, uwe mchele hakuna mchele. Dubai sukari.
Hawakwambiangi bye. Si leo utakuja tuna huko. Come leo.
Wengine wanakuambianga, wengine wanakuambianga beda hakuna nini mchele tutabai. Tukuje tu nayo kwenye huko. Alafu tena next kidogo kidogo unaanza kusikia monthly shopping ya nani?
Yako.
Haujui ilifika aje hapo. Alafu pia Pesa yako, mshahara yako inakuwa pia yao.
Kuna rafiki yangu.
Alafu una have kuwa explainia kwa nini hii pesa haikutosha. Like why food hakuna na ulilipwa na naona unaenda. Naona unaenda out today.
Swali ni Juu mimi ni kuna best yangu.
Block them.
Best yangu alipata job.
Na mko na mabeste wengi.
Huyu best yangu alipata job akiwa kwao. Una get? So, huyu boys wangu akaambiwa ikafika like 2 months akaambiwa na mzazi, sasa si tunaweza gawana ulipe tokens na mimi nishughulikie hizo vitu zingine. Hiyo sasa ndo black tax. Kitu hata unakaa tu unaona sister yako anakuambia ai niko shule kumeumana.
Mashida za kwa nyumba za home zenye ziko zinakupatanga zinakupata wewe.
Now,
But you guys niwaulize, tuseme you feel like you go home and then unapata maybe hakuna shopping. Na you have the money.
Yes.
You won't outafanya.
No. Baby girl, hiyo si black tax. Hiyo ni sasa nikaenda home nipata hakuna shopping na mimi niko na do. Mimi kwanza as a first born. Imagine I will buy let's say kenye tunakula kama hiyo ndio yangu tosha naweza buy kenye tunakula supper ama whatever is needed. Una get? But then kuna hii ya like now it's your responsibility. Like now you have become let's say kama mimi niko na I have a single parent. Now you become, let's say, the father of the house.
You single
Ama if the mother is not there, you become the if the mother is not there, you become the mother.
But again, kama huna, jifunze kusema no.
No. When we grow up and then we have children, we have families.
In short,
Tusiwekee watoto wetu nini burden.
In short, work hard, make money, save.
Unajaribu kusema be better, si ndio?
Do better.
Ndio tusighost hawa watu kama venye mtu mwingine ameghostiwa, si ndio?
Kwa unajua mpaka watoto wazazi wanasemanga
Ukigostiwa.
It's the same Hiyo story kughost inaanzaga pia hapo.
Ghostika.
Lakini
Unasikia mzazi anakuambia, haunipigiangi, haunitafutangi.
Unaanza kughost hadi familia.
Ghosting inaanza kwa black tax.
Lakini sana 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 Ghosting una ghost yako na mtu ulikuwa dhani ni happy ever after.
Na chali yako anakughost.
Mimi na feel tunafaa kucommunicate.
If the shoe fits,
Ucommunicate. Kama mimi sitaki, unakuja unaniambia Chiki Letitia, this is feel vibe.
Yeah.
Tuikate tu.
Si utaumia, si utalia.
Hata nilie but amesema.
Unatanisha tu So, kwani ukinighost
I don't want to hurt you.
Una heart kwanza can
Ni pole pole, hiyo ni slow pain.
Si.
Inaanzanga hapo.
Si, afadhali ukuje uniambie haiwork ama mi siko idhaa yako tena. Na get.
Lakini kughost by that kuna kitu inaitwa communication.
Yeah.
Niambie by the way, unacheki hii vibe imeisha.
But ghosting pia ni communication.
Imeisha.
No.
Matendo.
Ghosting pia
Have you guys been ghosted?
Silent.
Unajua, do you know why I think these men are not like kind of acting like kama wanakuanga affected? Ni juu washazoea rejection. Washazoea.
Si hata nyinyi mzoee basi.
Kubali.
Washazoea kukatia dem, wanakataa. Ghosting affects people, bro. Let me tell you one thing. Ghosting, like, we have to be better people. Because imagine, Matere, tuko pa tumevibe. Usiku, hadi umeshaniambia I love you, ushaniambia nini, good night, nini. And then when I wake up in the morning, no text. I wait for lunchtime, maybe ulikuwa umelala, maybe job, maybe no text. 2 weeks later, no text. Hey, you're like, hi, where are you? Like, that way, hi, kuni like rada, like mbona umenyamaza?
Sasa wewe kama mtu mzima, wewe kama mtu mzima, huwezi ona nimekuignore.
Hi, nini? Una get?
I feel like people should learn to take no's because once you learn to take that no, sita have kwenda hiyo stage ya kughost.
But it's relative.
I don't feel like I'll go there.
Lakini tough times never last.
But tough.
Only tough people. I think na ukigostiwa, ghostika.
Exactly.
Exactly.
Yeah.
Awo ati wala pangas.
Hatuli pangas. Lakini guys, mi nikienda ushago mubeba ma 50 bob mob.
Na umesikia vile wahenga wa STRA wana complain kuhusu watu ushago.
Unajua venye wase unihanda kwanza ule anko yangu akamnyweso. Sister iko wapi?
Uko na mama anko pia?
Nani ana?
Mimi nakwambia sijui watu wa ushago. Mimi kwanza acha niongeleshe watu wa ushago directly. Mtu akikuja Nairobi hajapewa pesa hapo bus station akishuka hivi.
Kakamega.
No, kindly. Sawa, kuna kungana hiyo perception fulani unaweza pata huko Nairobi unaanzisha bizi yako na vitu kaa hizo, lakini msee ushago anasema, "Halo, Manzi umeomoka sana, hebu nisukumie ka kitu ni nini, na ni kila wiki consistently, naona chiki vile ina affect wase wa biz.
Nacheki sana, lakini pia ni poa hata ukienda ushago manze, beba madoa hata kama ni mambao mbao, cause nyi mnaendanga mnabeba mahindi zote, kila kitu, machakula zote, na hata mpatia wasee hata do.
Oh. So unaona ni ni revenge wana.
Lazima upatie wasee kitu kidogo, lakini pia ukuwe mjanja, si ati do yako yote una please mafamilia. Nacheki?
Haya, lakini haina issue.
Yeah, cheza safe.
Nimechiki bado wahenga pale wameongelea mambo ya ghosting. Kwanza nimengoja ukasirike zaidi kuhusu story ya ghosting, mtu wangu.
Siwezi kasirika, mi sijai ghostiwa na jam, na, unless ni jam on behalf of Trix.
Ala, ala, ala.
Sawa. Mi siwezi ghostiwa, sawa. Mi I do the ghosting, all right?
You do the ghosting.
All right. Tumeelewa.
Anyway, right about now, acha niwapeleke kwa mboka ya this week. Tuone watu wa Wote walikuwa wanafanyaje hii wiki, sawa?
Ndio hiyo sasa.
Tuende sana.
Mi kwa majina naitwa Caroline Mwende, niko 20 years old. Mi ni mkazi wa Wote na hii ni biashara yangu. Hii biashara nimeanzisha mwezi wa 4 na nimekuwa na challenges mingi. Kwanza kwa kuanzisha ilikuwa shida. Hii duka haikuwa na vitu mingi sana, so nilikuwa tu naona aibu nikiuza, nikifungua duka yenye haina vitu mingi. Lakini so far sasa hii biashara inaendelea vizuri. Challenges ziko mingi. Kwanza mtu anakuja anakopa leo, anakopa vitu za pesa mingi, alafu anapotea. Sasa inabidi mimi ndo naenda kumtafuta. Pesa ya kuanzisha hii biashara nilisave wakati nilikuwa nauza sim cards. Nilikuwa na save nikifanya end month nikilipwa na save kidogo. Sasa nikafika mahali nikaacha hiyo kazi, ndo nikaamua niweke job sasa. Kwa hii biashara simu pia husaidia sana. Unapata mtu anakuja na kununua vitu analipa kwa M-Pesa, pia the communication. Unaweza kuwa mtu anataka makaa mahali, ananipigia simu mimi nampeleka. Alafu pia kuna wenye wanakujanga pia wananiulizia vitu na inabidi ni Google kwa simu. Kwa hii biashara unafaa kuwa hardworking, ujitume kwanza. Kitu cha kwanza ni kujituma. Unajituma, unaamka mapema, unafaa kuamka mapema juu uzoeshe wale macustomers wa asubuhi na mapema, asubuhi sana. Mimi nafunguanga asubuhi na mapema, saa 12 nafanya kazi mchana yote hadi saa 2:30. Alafu hiyo pesa yenye nimefanya the whole day naenda kuweka kwa account. Mimi naweza advise mtu yeyote mwenye anataka kuanzisha biashara ajitie moyo, asi give up, cause pia mimi nilikuwa na changamoto mingi. Nilikuwa naambia watu nataka kuweka biashara yangu, ananiambia I'm still very young. Cause wananiuliza ni mtu mgani ushaimwona wa hii nchi yako akiwa na biashara. Nikajitia moyo tu, nikajitia moyo hadi nikakuja sahi sihangaiki. Mimi nataka in future hii biashara yangu ikue, igrow sana, ikue kubwa, upate naweza separate makaa na duka zisikuwe the same, zikuwe mahali pamoja. Naweza taka niajiri watu wengi sana wenye wanaweza kuwa, wanaweza niendeleshea biashara yangu vizuri.
Wa, huu demo ni nice. Akikaro pale huko, kunywa chai vikombe mbili na kuja kukulipia.
Na ako 20 years.
Imagine, wewe ukiwa 20 ulikuwa unafanya?
Yeah. Nilikuwa nafanya set books, mtu wangu. Sirudie hiyo swali kindly. Na heal.
Lazima ikuwe embedded. Watajuaje wewe ni actor?
Sina heal lakini mtu wangu.
But ati una heal. But anyways guys, udem amenibamba sana venye amejituma, ametuonyesha sana venye ni process. Udem alianza kuuza SIM cards by the way. Una imagine hiyo patience na sasa yako na shop.
Jo, SIM card.
Unajua SIM card moja ni how much? Ni kaa chwani ama so. So una imagine aliuza SIM cards ngapi?
Actually hawapewangi ucho, wanapewanga ka commission fulani ukishauza a certain number of SIM cards.
Kama 10 bob, 10 bob, 20 bob, 20 bob.
Unacheki? But bado ametuonyesha vile ni mresilient hadi ameanzisha hii shop fulani. But kama kuna kitu Karo amenibamba nayo ni kuzoesha customer wako time ya biz.
Lazima uamke mapema, uzoeshe macustomer. Otherwise utapoteza macustomers, especially kama biz mpya.
Kumbuka watu wangu, hii imekuwa Mboka Mtaani. Tunaweza kuja mtaa yako tu highlight mboka yako. Kwa hivyo we keep pushing, jueni Mbogi True, sawa?
Exactly. Alafu wale wase wakatu lu lu, kumbukeni mnaweza pia kutu text kwa namba yetu ya 20308, alafu ni free, so hata usipaniki manze. Bora tu uko na charge na keypad inabonyezeka.
Kumbuka SMS lazima uanze na Mbogi True, sawa? Ndio tujue ni nani mtu wangu.
Otherwise hatutaisoma. Anyways.
Hii wiki nayo trend, hii wiki na lazima itawa malo. Nakwambia tumekuwa tukizitoka hapa tukiwachagulia hii trend. Kwa hivyo twende tucheki maneno sahi.
Pick up when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up.
Kia nigee ni chape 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 nisetie ni shande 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 ngoja mapikin vakalale anguka nayo twende down niche down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa only fun mindo recording hizo videsa dema uru lakini ni peng makutesa Don Julio ananyonyanga bila chesa namba uno mini mzinga na ningam nikikama tupotezi idhaa ati namba uno mini mzinga na ningam.
Pick up, so when me set it, you have it. Pick up.
Kia nigee ni chape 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 nisetie ni shande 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 ngoja mapikin vakalale anguka nayo twende down niche down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa only fun mindo recording hizo videsa dema uru lakini ni peng makutesa Don Julio ananyonyanga bila chesa namba uno mini mzinga na ningam nikikama tupotezi idhaa ati namba uno mini mzinga na ningam nikikama tupotezi idhaa ati namba uno.
Hey, manze dada kot ati nipe nifanye fanye fanye.
Ai, chape chape nisi wewe.
Hata nimesahau words. Anyway,
Wewe chiki vile tunaanguka na hiyo trend this week.
manze na Dyana kwanza amenibamba sana. Hii kitu inanikumbusha manze, usiwahi give up na dream zako, cause udem amekwanga kijituma, anatoa mangoma, mnampatia 2K views. Sasa oneni ako na the biggest song.
Ai.
Like ai.
Trend ni lazima, lakini unajua pia unaweza dandia hiyo challenge wewe, not to DM pale TikTok at Shujaaz Kenya. Tuone vile pia ulikuwa unazitoka hapo.
Exactly. Na maybe pia unaweza kujiona kwa TV venye mmeona mabeshte zenu. Sasa wako famous, ma DM zao zina pop up. So make sure pia nyinyi mmetu DM na trend zenu next time it might be you.
Sawa basi, right about now nawapeleka kwa page ya DJ Boyie tuone form kwa socials this time ilikuwa inakaaje. DJ Boyie aliuliza swali fulani hapa, anauliza, "Hope morning yenyu iko fiti watu wangu. Nasikia mapema ndo best. Acha hustle ianze. Ni nini ukupea psycho wewe kama youthman kuamka mapema?" Sawa? Digest. Sikia swali.
Hiyo ni swali poa sana.
Si ndio? Wewe amka saa ngapi kwanza?
Like unaamka mimi kaa leo nimeamka 5.
5. Ah.
Na nilikuwa nataka sana kurudi kulala nikakumbuka mboka.
Unasikia the early bird catches the worm. Sikia hapa wahenga wengine walianza, tamaa ya kuwa na watoto wengi inanipea psyche ya kuamka kutafuta. Wewe wewe wewe.
School fees lazima ilipwe. Unajua venye school fees ni expensive siku hizi.
Yeye anao watoto bado, lakini amesema tamaa yake ya kupata watu wengi inafanya arauke ngware.
Si uniform.
Mwingine hapa anasema saja manze, alafu nikifikiria vile mtoto wangu atakuwa in this hard life, inabidi nijitume at least.
Exactly, because kama unataka watu hii lazima ujitume ndo pia uwapatie good life, wasikam kustruggle.
Ah. But also wailati tunachikia wase wanaongelea mambo ya watu hii. We kawe ni youth man na uko na biz yako mtu wangu. Na una feel nikipata mtoi saa hii inaweza affect biz in what way? Unacheki? Kama unacheza mafutani mtu wangu, make your right decision. Kama unajua ita affect, unajua vile utafanya ukiingia sherehe, sawa? Kama unaenda hiyo base fulani, beba hadi makondiko, beba vitu zenye utatumia kuprevent.
Exactly.
Hiyo ndo kucheza mafutani mtu wangu.
Ndio hiyo.
Lakini bado kama uko na uwezo, we songa nayo. Kama unataka wa junior hapo nini nini, songa nayo.
We, lakini jipange kwa sababu acha niwaambie, mtoto ni gharama. Msiambiwe anakujanga na sahani yake. Hiyo sahani ni wewe utaenda kununua na si cheap.
Ah. Sawa.
Sawa. Anyways, Maria Kim ako hapa manzi amenibamba na story zake. Wase wamefunga shule sasa, wase wako home, wase wako mtaani wananicheki. First of all, shout out to cousin yangu Rachel.
Ah.
Actually ni sister yangu ako form 2.
Rich wako form. Big up maform tu wote.
Oh, ni sister yangu, pole pole.
Guy.
Si cousin yangu. In case mabeshte zake wana watch.
Sawa.
But anyway, Maria Kim hapa hivi anasema mkiwa high school maybe preps class ikiendelea au riba tu zako.
Ehe.
Sasa riba ni anyway.
Riba ni story.
Riba ni story.
Riba ni story.
Oh, nakwambia jenzi. Aya, so wanasema your deski once said question mark hashtag life yangu. So basically ni story gani za jaba deski wako alikuwa anakuambia? Alafu na Chiki Joy amekama akasema my deski used to tell me leo hatuendi chai break time, hatuendi chai break time. Tulikuwa tunakaa class tunaanza kubomoa chai hata Ati hata mate irudi na bado tunateseka hii Kenya.
Kidogo nikuelewe kidogo tu.
Inaka kidogo ni kama tu aerial is not aerially.
Bado tu kidogo nimuelewe, tuende kwa mhenga mwingine.
Anyways, thank you Joy for your comment. We appreciate. Aya, so John Kioko ako hapa hivi anasema bila weekends, deski wake alikuwa anasema bila weekends we only have 5 days tufunge hii term tayari.
Exactly. Unakumbuka vile tulikuwa tunapanga kalenda ya term?
Manze, unatoa.
Sema wote tuko na yeye, toa hizi za exam, toa hizi za funky na vitu kaa hizo.
Mnaingia shule kama mmesema enye tuko na 2 days tuende home.
Big up kila mhenga mwenye alikuwa na hiyo kalenda, sawa?
Aya, alafu kuna msee hapa, huyu ni kama alikuwa anacheza risky life. Ray Young hapa anasema deski wake ali once say ati if I get a chance I will date the literature madam.
Ehe.
Nyi mlikuwa mnakatia mamode?
I mean, unajua watu wa English department sana sana matipi walikuwa na zoza.
Ai, wewe kwani ulikuwa shule?
Naongelea the 33 others, ma backbenchers wanaelewa, si ndio?
Ah, mimi nilikuwa Pangani Girls. Ask me, I will tell you. Chemistry teachers is where it was at. Anyways, mnisamehe. Nasema that's where the chemistry was.
Okay, hatujaji, hatujaji.
Literally. Bars.
Usikasirike.
Riz. Anyways, Jaden anasema campus lazima twende. So deski wake alikuwa anasema campus lazima twende na saa hizo hasomi analala. Anyway, alienda kama akakuwa watchman huko Kibabii University.
Moral of the story.
Kukuwa watchman ni kitu poa sana.
Hatujakataa, lakini issue ni usingizia loka kama inashika jamani, umekosea nani? We lala, we lala, lakini ukiwa watchman na ulikuwa unataka kuwa pilot, waona?
Jamani, alafu Hakusema alikuwa anataka kuwa pilot focus.
Eh. Ah.
Alisema anataka kwenda university. Na alienda wapi?
Eh. Kama watchman Kibabii University.
Alienda wapi? Exactly. Anyways, namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170. Please kumbukeni kutudungia na wale wakatutulu manze.
Kwa wale wakati ululuta tu SMS pale kwa 20308, SMS ni free. Ni free mtu wangu. Kumbuka SMS yako lazima anze na #MbogiTrue, sawa? Right about now. Right about now watu wangu wa Mbogi True nataka niwapeleke moja kwa moja.
Right about now. It's the right about now.
Ni kizungu hapa na pale inashtua wasee nini nini.
Sawa lakini, sawa.
Uza uza, right about now nataka niwapeleke kwa form ni talent. Kumbuka bado tuko wote, sawa?
Sisi wote.
Twende tuone talent ya wote inakaaje.
Sisi wote.
Wote.
Wote kabisa.
My name is Jennifer Mwikali Mwoki. I am 18 years old. So currently tuko Makueni in Wote Town.
Ukienda milele nitangoja, najua kwa wengine nitakukosa.
Yeah, so my talent is singing. I like singing because it's something that's flowing in my blood. Like nimezaliwa nayo naturally. My parents also sing, they participate in choir, we sing together. Like it's something inside us.
You came to me right on time, baby, yeah. And you know you did.
So I continued singing class 5, class 6, nikamaliza primary. I went to high school, but due to corona wakakatisha our period.
Nitakukosa, kubali Mwenyezi tuzeeke pamoja.
Yeah, my parents do. They support me a lot. Tukienda church na mamangu, ananiambianga nikae kando yake because I can sing soprano, I can also sing soprano too. So namsupport pia yeye cause most of the time yeye ndo anaambiwa aanzishe wimbo. So she definitely knows I can sing. Actually, tukiwa kwa nyumba, we sing together. Yeah, so my parents allow me to sing. When I was in high school, marafiki zangu walikuwa wananiambia nafanya nini shule, mbona nasoma? Cause walikuwa wanaona mimi tayari I have already made my life. In events, I was selected to sing. I used to start the school anthem, the national anthem.
So love me like you never loved in your life.
Not everyone will like you. Not everyone will always be happy of your success. So there's no friend who has told me ati, oh, your singing is this way and that way. Hakuna. Though I know they are there. There are those always who have jealous issues. But in my dating situation, chali yangu hajai complain. Mimi na mpoa wangu, to prevent kukua wazazi, tunatumia contraceptives since they help You abstain from HIV, STIs and all that. Since I know what I want in life, I don't want to mess. Si unajua, like, there's always kitu utafanya and then you regret for the rest of your life. So me, I never want to do that. As long as nimejieleza kwa mpoa, he needs to understand me. Whether atake ama asitake, ni hivyo. As advice wenye wako na talent kama mimi, the youth, kenye naeza waambia, not everyone comes from the same background. Just know that everything will fall on its right path. Never give up on your talent, on what you're doing, because if you believe in God, everything is possible. And not everyone will help you succeed. You just have to kujishikilia, unajipea ile motisha. Unajua hata kama ni chocha, you can tell yourself, yes I can, yes I can, yes I can. I had a dream to go to American Got Talent. So I don't know if it's going to happen, but through God's will, it will. So this is not the end of everything. Like, this is just the beginning, in the introduction. So I still have hope and I do believe that I'll go far.
Oh, aki Mwikali ni mkali.
Ni mkali.
Gosh, Jennifer amenibamba sana, especially venye ako na confidence sana sana at only 18 years old, manze.
Lakini ame appreciate parents wake juu hao ndo wanampiga support.
Na unahitaji a very strong support system, especially kama wewe ni msee wa talent ama uko na passion fulani, unahitaji sana sana wasee wataku encourage, wasee wataku build up, si wasee wa kukutear down. Cause mnachiki msee kama Willy Paul venye alianzanga na hizo ma style zake hivi, wasee walikuwa wanamchekelea. Sasa ona ako tour, sio ni ku break dance, wewe kwani hujui ku break dance?
Mbona unapendanga hiyo stingo fulani? Kai. Ilikuwa inazoza hiyo time lakini sehemu naitumia in a different way.
Say anyways. So cheki. Wewe make sure uko na wasee wenye wanakusupport all the time, no, because you got this, man. You can do anything yenye una put mind yako tu.
Yeah. Anyway, hiyo imekuwa form ni talent hapa wote na kuambia talent iko packed kuruka. Tukikuja area yako pia tunataka kuona talent ya mtaa yenyu itakuwa inakaaje, sawa? Sasa tunataka kuwapeleka kwa socials, mtu wangu, kama uko mtaa, uko kwa TV yako na unadai kucomment, unaweza tupata kwa socials, Instagram, Facebook na TikTok @ShujaazKenya.
Alafu pale kwa WhatsApp yetu, kwa wale wasee wanapenda kutubongesha, make sure mmetutext kwa WhatsApp yetu at 0718 92 11 70. Nangoja sana kuona hizo messages zenu, na pia wale wakatululu, kama una wifi kwako na unatumia kabonye bonye, make sure umetutext kwa SMS line yetu. Unacheka.
Umeitaka bonye bonye.
Si ni ya kubonyeza bonyeza.
Mimi najuanga katulituli.
Si touch screen, kabonye bonye.
Ah, kabonye bonye, kumbuka.
Ile unafinya button inaingia na ndani.
Sawa. SMS ni free.
Nani 20308. Make sure mmetutext pale hivyo. Kumbuka kutumia #MbogiTrue, otherwise hatutaona message yako.
Sawa watu wangu wa Mbogi True, najuanga mmengoja hii section fulani, mambo ya Telemundo, mambo ya matters of the heart.
Na tumevaa red.
Sawa?
Nimevaa red kwanza. I'm ready.
Mambo ya exactly. Matters of the heart tunawapeleka kwa Funguka Roho sahi sahi. Tusikie watu hii wiki walikuwa wanaliaje.
Niaje niaje Mbogi True, karibuni tufunguka roho, ile section poa ya kuchapiana about issues of life. Mimi naitwa Auntie E.
Na mimi ni Sasino.
Na leo tumekam kuchangamkia maswali zenye mmetuma kwa messages. So kama leo Sasino, nitasoma ya kwanza.
Yep. Yes.
Kuna youth mfresh hapa anasema, nisaidie kuconnect na dem cause mimi I'm very shy. Hadi kujitetea ni ngori. Sahii nimekaa for 2 years nikiwa single since to break up na my ex. Aki niokolee tu. Wacha nianze by kusema relationships first zinakuanga risky. Ukienda kuchapiana na mtu ndio mkwe kwa relationship, unajua unaweza pata yes ama unaweza pata no. Ukiaccept hiyo fact utakuwa sawa. Secondly, kukuwa shy si kitu mbaya. Sijui kwa nini mnaonanga kaa kukuwa shy ni kitu mbaya. Kuna mademu wanapenda maboys wa shy.
Na wako wengi, utapata mresh mwenye anakupenda. We kuwa confident na ujiamini na ukue yourself. Usijaribu kuchange juu ya mtu. I promise you kuna mresh atakulove tu vile uko. Wewe unaonaje?
Mi nafurahi tu kwanza that ame accept hiyo ukweli that anasema mi ni mshy. Unajua maboy wengi sana huko nje pia ni washy. Hakuna kitu maboy wanaogopa kama kukataliwa, lakini important ni kujaribu.
Kujaribu.
Because kama hujajaribu huwezi jua. Na the fact that unajua we ni mshy itakusaidia ujue mimi part yangu ni lazima nijidevelop a little bit more, nifanye kazi more kuliko yule msee mwenye anakaa ni kama yeye anaweza. But sisi wote tunaweza. Hiyo ndio yangu.
Poa poa. Ni poa kusikia maboys vile wana feel, si ndio?
Si ndio? Na hiyo ni ukweli.
Aya, soma hiyo message ingine basi.
Hapo pia kuna mtu ametuma message anasema, "I need advice kindly. I fell in love with a lady, but she looks expensive. Even though she accepted me, mimi ni rider huku Nai, my income sioni kama inaweza manage standard yake. What should I do? Kindly help."
Mi nakaa expensive.
Sana sana, lakini haimaanishi hauwezekani. Unanipata? Kwanza umeshasema amesha kuaccept, hiyo ndio ukweli. Yeye ameweza kujimanage na amefika mahali amekuaccept, so hiyo ni kwake. Ingine ni sasa wewe uanze kuongea na yeye, mwambie hizo fears. Unajua sisi mabuda tutakangi kusema, tunafikiria tukiambia mdem that tuko na kauoga that anaweza tuacha ama nini, inatufanya tukue watu wanaitwanga masimp.
Masim.
Lakini ukweli ni hiyo kuongea ndio inasaidia relationship.
Sasino, si umeongea?
Ma wisdom tu. Hata mimi niko na demu expensive.
Mawisdom. Hata demu yako ni expensive na uko hapa.
Ni na ninamweza. Yes.
So Mbogi True, tunawashow mkuwe open, mfeel free kutuambia anything mna face in life. Tuko hapa kujengana. Kumbukeni tuko na fora mbili za kuchapiana. Ya kwanza ni WhatsApp. Na hiyo namba tunatumianga kwa WhatsApp ni 0718 921 170. Lakini pia kuna solution nyingine sasa.
Kama WhatsApp haiko, bado unaweza tuma message. Na unaweza tuma message kwa 20308. Na hizo messages zote ukituma hazilipishwi, ni sare.
Ni free.
Tungependa kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Tutumie message na sisi huku side ya Shujaaz tuko ready kuwa na wewe.
Sawa.
Asante.
Mbogi True, kueni na wiki poa na tuonane next week.
Wa, aki manze mimi napendanga hizo ma advice za hao wasee manze, Auntie E na Uncle Sasino manze wame come through, wametupatia advice fiti fiti sana, lakini mi personally siwezi kuwa shy. Wewe unaweza overcome shyness na nini?
So unasikia hapo auntie ashatuambia there's someone for everyone. Si lazima uchange personality yako juu ya mpoa, sawa? Kuna mwenye anakupenda hivyo hivyo.
Exactly.
Wewe usiwahi panic.
Alafu nikuulize kitu ingine wamesema, najua amecover kila kitu so tusirudie sana.
Uliza jamani ujibiwe.
But unaweza date dem ako na pesa mingi kukuliko?
Once again, I will not talk without my lawyer. Wenye wanataka kujua hiyo jibu watanipata hapa nyuma ya tent. Anyway, ka uko mchana unashangaa vile utatuambia ma feelings zako, uko na maswali, unaweza tupata kwa socials zetu TikTok, Instagram na Facebook @ShujaazKenya.
Ehe, na pale wasee wa WhatsApp manze, bonyezeni masimu zenu at 0718 92 11 70. Tunataka sana kuona maoni zenu.
Na bado wale wakatululu SMS pale ni 20308, wale wa makatulituli. SMS ni free mtu wangu, sawa? Make sure umeanza na hashtag Mbogi True, sawa? Yeah.
But right about now, venye Sanchez, right about now.
Right about now. Kizungu, kizungu, kizungu.
Tuliamba right about now.
Right about now.
Tunaenda ile favorite segment yangu, na round hii nataka kushout out dem fulani anaitwa Salima Ndombi. Na wewe uko na msee wa kugei?
Ai. Wacha kwanza tuingie mtaa wote, alafu kirudi niko na VIP wangu fulani nadai kumbig up.
Fans first manze, si ndio?
Sawa?
Mashujaa wetu kwanza.
Twende sana.
Shikeni hii kitu.
Twende sana.
Naitwa Josiah Ninyembabazi from Burundi.
Kwa majina naitwa Celestine kutoka Wote.
Kwa majina naitwa Anastasia Chalo.
Kwa majina naitwa Justus Kisiula, mi ni mkaazi wa hapa Wote.
Majina yangu mimi naitwa Dominic, naishi makazi upande ya Wote. Alafu ningependa kuwasalimia mabeste wangu fulani hivi, nikianzia na brother yangu anaishi upande ya Wote, anaitwa Kennedy. Niko na demu mwingine anakaa pande ya Kilungu anaitwa Mary Kilungu. Alafu kuna sister yangu anakaa hiyo pande ya Kados anaitwa Elizabeth. Niko Na my mom nampenda sana, anaitwa Agnes pande ya Kalawa.
Nataka kusalimia my father ako huko Burundi. Nisalimie my mom ako huko Burundi. Acha nisalimie tena na my best friend enye anakaa hapa Westland Wote.
Na ningependa kusalimia dadangu akiwa Kitengela, anaitwa Levi Mbui, na sistangu Lynn Mbui akiwa Nairobi, na mamangu akiwa Ukambani huko Makaskeu. Na nashukuru sana kwa kuwa na Shujaaz TV.
Ningependa kusalimia mamangu akiwa Kivandini Rostalo na babangu Chostalo na sistangu Anet akiwa Makueni Boys.
Ningependa kutuma salamu kwa my sister ako pale Royal Star na my mom ako Kalamba. Mzidi kutazama Shujaaz TV.
Na muendelee kutazama Shujaaz TV kwa maana ndio mambo yote.
Mafans ninawapenda
Ati wote.
wote.
You get it?
If you don't get it, that's what's up.
Forget about it.
Manze wase wa wote mmetubamba, yani nyinyi wote na venye mnatuwatch mkiwa hapo, nyinyi wote manze mmetu nice. Thank you so much for a good time.
Hiyo imekuwa shout out kwa streets manze, watu wote umechiki vile wamechangamka eh?
Sana.
Tulikwambia hii mic ikirandaranda kwa street, chukua big up watu wako wenye unafaa big up, sawa?
Eh.
Mi kwanza sasa hii ilikuwa nisha promise.
Ehe.
Nataka niende nisalimie pia watu wa Makueni wako mahali hapa chini, unajua? Nataka nisalimie Amos Kioko, alikuwa kijana alikuwa anakaa na mimi pale nini tukiwa Sunday school. Exactly.
Shout out to Kioko out there.
Shout out to Kioko ukiwa mtaa.
Eh, manze, shout out to wase wote wa Ukambani manze, tunapenda mnatupianga maembe mob. Alafu guys, chekini manze, hii kitu tunakwanga hapa kila Wednesday kutoka 10 mpaka 11 PM. Kwa hivyo next time manze, usihate, usidoze mapema. Come through, chill na sisi, tunachiki venye tumeji nice.
Na bado usisahau Thursday kesho kuanzia 7 to 9 PM utakuwa na Amona Wabere pale Nation FM wakiwapatia vibes kuruka, sawa?
Eh. Eh, na venye wanachezanga mangoma kalikali. Hadi nasikia tu kudance nikikumbuka kesho saa 1 niko ndani.
Ai, ai. Make sure umetune in mtu wangu, sawa?
Exactly. Alafu cheki wase, tunapenda sana kusoma mameso zenu na hata mkitudungia sahi ama within the week bado tutazichekia pale kwa WhatsApp at 0718 92 11 70. Usiogope msee.
Na bado tumesema tuko na watu wa Katulituli. Kama uko na simu hiyo ya kubonyeza pale ama simu yote ile na unataka kutuma SMS, utatupata kwa namba ya 20308 exactly. Nimeipata vizuri mtu wangu?
Umeipata vizuri, vifiti, vifresh.
Exactly 20308. Unaweza tutext pale, ukumbuke SMS ni free. Make sure umeanza na hashtag Mbogi True. Nimekuwa host wako wa Power Sanchez Male.
Ni bad girl mwenyewe Eviona.
And at the end of the day,
The day has ended. Hey, hey.
takiwa roll.
Na, wacha wa roll.
Haya, tuende.
Roll ni basi.
Sheiran.
Sistangu Anet akiwa Makueni Boys.
Mimi nime breathe in. Unajua hii miaka yangu nikibreathe in, saa zile mtaanza kuroll itakuwa. Haya.